Al Kheri Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidum majid. Nitakuwa na maneno au mazungumzo au taarifa fupi. Mimi ni Nurudini Abdallah Ahmad Mangochi. Haya ndio majina yangu. Lakini katika upande wa wadhifa kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ofisi ya Mufti, mimi ni shehe wa mkoa wa Mtwara. Niko hapa Dodoma, hapa napoongea muda huu, kwa ajili ya kuandaa na kushiriki kwenye mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yatasomwa leo hapa Dodoma usiku, leo tarehe 27 mwezi wa 9 2023. Mimi niko hapa tangu tarehe 9 mwezi huu kwa ajili ya kushiriki kwenye kamati ya kuhamasisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati nzuri mkoani kwangu watu wameitikia wengi sana kama mikoa mingine ilivyofanya. Mimi nina gari ambayo ndani yake kuna watu wasiopungua 50 mpaka 60 wameingia kwenye basi moja, na muda wote kuanzia sasa watakuwa wamewasili hapa katika viwanja vya Masjid Gaddafi kwa ajili ya kujiunga na kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini umuhimu wake umekuja nini? Umekujaje? Ni taarifa ndogo tu utafahamu. Sisi Waislamu tumeamrishwa tumtii Mwenyezi Mungu, halafu tumtii Mtume Muhammad, halafu tuitii au tuikubali au tuifuate, tulazimike na serikali yetu. Sasa hapo ndio muhimu. Tumekuja hapa, Mwenyezi Mungu tunamtii kwa sababu ametuumba, hatuna namna ya kufanya akatu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamtii yeye ni kwa sababu ni mwalimu wetu. Ujanja wote unaopatikana duniani katika binadamu, mwalimu wetu ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema kwamba innama buistu muallima, yani mimi nimeletwa kama mwalimu. Kwa hiyo jambo lote lile halifanyiki mpaka na mwalimu. Na mahala pengine wamesema mwalimu na daktari, yani mganga anayechunga afya yako, hawa watu muhimu. Daktari lazima mueleze habari zako zote, ndio akuelekeze maisha ya ulimwengu, maisha ya mwili wako utakuwa vipi. Yeye amesema Mtume pale kwamba man asbah minkum aminan fi sirbihi wa muafan fi jismihi indahu qutu yaumihi. Katika riwaya zingine inasema kwamba kwa maana hiyo hiyo kwamba mtu Ukiwa una tunu ya amani, neema kubwa. Ukawa una tunu ya afya, neema kubwa. Lakini ukawa na tunu ya daily bread, yani chakula cha kujikimu. Kwa hiyo utakuta huyu ni mwalimu wetu, maisha makubwa kama hayo, itakuwa umemiliki dunia mzima. Kwa hiyo haya na mengine ndio umuhimu wa maulidi ukawepo, na mimi nimekuja kama walivyokuja wenzangu, na bado nawahamasisha jua hili halijachwa, maulidi itaanza usiku. Popote mlipo, ikiwa kwa ndege njoni, ikiwa kwa magari mje, ikiwa kwa pikipiki, kwa mabaskeli, kwa miguu, na hasa wale waliokuwa wana Dodoma kwa karibu karibu hapa hapa, kusibaki mtu. Jioni twende katika uwanja wa Jamhuri tukatimize jambo letu. Lipi hili? La kuadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwalimu wetu. Haya yatoshe kwa leo, tunayo mengi tuongea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.